Rais alifuta hati ya Arumeru. Ikifutwa ardhi inakuwa mali ya serikali. Lakini yuko mtumishi mmoja, baada ya rais kufuta, yeye akamrudishia huyo muhindi ofa, akampa tena ardhi hiyo. Tumevutana, imetulazimu sisi kumlipa fidia, lakini huyo mtumishi bado yuko serikalini. Sasa leo katibu mkuu uko hapa. Kuna mtu anaitwa Nicodemus Hilu, alikuwa afisa ardhi ya Arumeru. Huyu sio wa kusimamisha, ni kumfukuza huko huko aliko. Afukuzwe kabisa, hafai kuwepo kwenye takwimu, taratibu za serikali. Hawezi kuwepo. Huyu ndio aliyesababisha mpaka serikali tumelipa fidia. Rais anafuta hati, yeye anamwandikia mlango wa nyuma, anaandika ofa, na ofa ninayo hapa. Anaandika ofa, anamrudishia huyo jamaa. Hatuwezi kubali. Halafu anabaki serikalini. Huyu lazima atoke. Tena ni wa kumfukuza. Fanyeni mizengo yote afukuzwe huko aliko, kama wanamsikia. Halafu hii kitu nitawapa TAKUKURU waanzishe, hata kama ilifanyika siku nyingi, waanzishe leo. Alihongwa nini? Kwanza afukuzwe, halafu huko huko wamtafute alihongwaje mpaka akarudisha ekari zaidi ya 3,000 kwa huyu jamaa ambaye alishafutiwa na rais. Huyu anafukuzwa. Rehema yuko hapa, yule Arusha. Huyu atakuwa mkuu wa idara ya wajiji ardhi Arusha. Huyu nampandisha huyu. Tendo kwamba alilolisema juzi Mheshimiwa Rais bungeni wakati anafunga bunge juzi, alisema kwamba moja ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 ni kuanzisha ofisi za mikoa ili huduma hizi za ardhi zipatikane mkoani. Sasa nimekuja leo Arusha kuja kuwaambieni aliyoyasema juzi ndo haya mnayaona, na matunda ya kazi ambayo ameisema tutaionyesha hapa, kwa sababu mpaka leo tumesharudisha hati 310 hapa Arusha. Kwa hiyo wana Arusha, msifikiri aliyosema kule si yenyewe. Mtaona kwa vitendo kwamba ni kweli aliyosema Mheshimiwa Rais. Hata Arusha tumeshuhudia, tumeshayaona, na leo tutakata utepe kuonyesha kwamba ile ofisi aliyosema tumeanzisha rasmi na mkuu wa mkoa mpya, ofisi mpya na mkuu wa mkoa mpya. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wa Arusha wamepata shida sana, kwa sababu kwa muda wote huu ilikuwa lazima, na hawa ndio mkoa katika kanda hii ya kaskazini, ndio mkoa wa wahangaikaji wanaojua thamani ya ardhi. Kwanza kanda hii ya kaskazini mashamba mengi na ardhi nyingi ilikuwa kwa masettlers. Kwa hiyo hawana ardhi ya kutosha, lakini hiyo ndogo wanayonyang'anyana wameanza siku nyingi kutaka huduma za ardhi. Lakini huduma za mwisho za ardhi walikuwa wanazipata mbali. Zamani walikuwa wanafuata Dar es Salaam, baadaye tukatenganisha zikawa ofisi mbili Dodoma. Sasa tulianzisha Moshi ambayo ilikuwa inahudumia mkoa wa Manyara, Arusha, Tanga na Moshi Kilimanjaro wenyewe. Fikiria mwananchi maskini hapa ameshalipia gharama zote za kupata kiwanja za umilikaji za kisheria, halafu nawaambia nenda Moshi kamuone msajili kule ukachukue hati yako. Na ile msajili naye sijui amelalaje huko sasa, labda mchangamshe kidogo ndo ampe kwa haraka, lakini siku mbili tatu. Kwa hiyo ziko gharama nyingi ambazo zimejificha hao wananchi walikuwa wanaumia nazo, lakini hawasemi. Sasa hiyo imekoma. Hakuna mwananchi kulipa gharama zaidi ya zile zilizotajwa kwa sheria. Hakuna kufata hati au huduma ya ardhi kwa nauli. Wala huna sababu ya kwenda kulala mahali ukisubiri huduma ya ardhi. Ardhi huduma zake zitatolewa kwenye ofisi hii, na huduma za hapa ni kama za wizara, yani ni kama wizara inavyotoa huduma. Ni kama tumeleta wizara ya ardhi hapa.
Ukipata kero asubuhi saa 6 njoo ofisini pale, na kuna afisa ambaye nimemteua, kazi yake kubwa itakuwa ni kusikiliza kero na kuzifikisha kwa mkuu wa mkoa. Tutaendelea kukutana, nitapita kwenu huko kuwafahamu, kuwaelekezeni nani cha kufanya. Leo nimwachie Mheshimiwa Waziri. Kabla sijamkaribisha
Shukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuniamini na kuniteua nije nimsaidie kazi katika wilaya ya Arusha. Namshukuru sana.
Lakini yale yote ambayo alituagiza wakati anatuapisha, tutazingatia viapo vyetu vya maadili na kuhakikisha tunaleta utumishi ambao utakuwa na manufaa kwa wananchi wote bila kuwabagua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baba yetu Kimanta, nikuhakikishie kwamba mwanao nitakuwa mtiifu kwako na kwa mamlaka ya serikali. Lakini jukumu kubwa ni kuleta maendeleo kwa wananchi na kuwatumikia. Ninawaahidi ushirikiano wa kutosha na tutafanya kazi kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu. Itoshe kusema Mungu awabariki. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wote, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wote wa Arusha, mimi nilitoa salamu hapo mwanzoni, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutuamini, na sisi tumekuja kushirikiana na ninyi wananchi wa Kaliua na Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, yes, Arusha, sorry, bado nitazoea tu polepole, kuhakikisha kwamba Tanzania yetu na Arusha yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa Arusha kama tulivyopewa changamoto nyingi ambazo zipo, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu, lakini pia tutazingatia sheria, kanuni na taratibu zote katika utumishi wetu. Na wananchi wa Arusha na watumishi wote wa serikali wote tushirikiane, hasa katika jiji letu la Arusha, kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu, na Mheshimiwa Rais aone kwamba tunashirikiana naye kama kiongozi wetu. Lakini pia kwa sababu wananchi wa Arusha mnampenda sana Mheshimiwa wetu Rais Magufuli, kumuunga mkono ni pamoja na kutuunga mkono sisi ambao ametutuma na kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu ipasavyo. Asanteni sana na naomba nirudishe mkono.